Today we are talking about the constitution and over representation. Nikichangia mimi niseme ni kwamba kama nchi tumekuwa overrepresented na viongozi wetu. Ukiangalia kama ni viongozi MCAs ni 1400 na kuendelea mbele, alafu hujaongeza ambao ni nominated. Unaenda hapa kwa Senate, 47 senators representing the same people who will be also represented by MCA. Unaenda kwa 47 governors, 290 member of parliament, alafu unaongeza na woman rep, alafu sasa unakuja una sum up na nominated. Mimi niseme hivi, Speaker, kwa nchi kama Kenya ukiangalia our population is about 55 million. Ukiangalia kama Marekani, America, ni 340.1 million people. Na sisi hata ukiangalia viongozi wetu kwao wako na senators, 100 senators kwa kila state wako na wawili. Sisi hapa na 55 million population, sisi tuko na 47, alafu unaongeza nominated. Ukikuja House of Representative wako na 435 kama sikosei. Sisi hapa na unasikia wao ni 435. Sisi hapa kama Kenya na population yetu ya 55 million tuko na wabunge 290, uongeze na woman rep 47 na wale nominated. Nataka kusema hivi, Speaker, we need a people's driven referendum ambayo haitakuja kusema sijui hapa tunafaa kuongeza cheo, sijui hapa tunafaa kuongeza county, sijui hapa tunafaa kuongeza nini. A people driven referendum, it will cater for common mwananchi, na hiyo isikuwe ni hawa conman, sababu ikiletwa na mwanasiasa atakuwa ameangalia maslahi yake. Na mambo ingine tunafaa kuangalia hizi policies mingi ambayo inalala huku kwa hizi maofisi ambayo haifanyi kazi, we scrap them. Si ya kwamba ati tuko na sheria na haifuatwi. Tutafute kitu ambayo tutakuwa tunafuata kama Wakenya ambayo itatusaidia. Na kwanza tuanze na kuondoa hawa viongozi wengi, sababu mimi sionangi haja kwa county tuko na minister CS for education kila county, the same same learners, be it from primary school, secondary school or university. Pale national tuko na minister for education ana represent nani? Si ni hawa tu? Si ni kweli? Tuko na huyu. Unajua hii katiba ilikuja na gharama kubwa kwa mwananchi wa Kenya, ni vile hatukujua na tulifurahia, lakini ukiangalia pale zamani tulikuwa na minister moja alikuwa ana cater for education the whole of Kenya. Now we have 47 plus 1, and that's where our money are being diverted to. Ndio unapata wage bill imekuwa kubwa. Kama mwizi alikuwa mmoja, tumekuja tumeongeza wezi wengine 47. Unaona? Pale kitambo minister alikuwa mmoja for education. Sasa hapa mmekuja mmeleta kila county iko na minister CS for education. Kama alikuwa anaiba 1 million, sasa hesabu hiyo na uongeze hii ingine. That's where our fund are going. Kama ni Ministry of Agriculture, the same thing. Tunafaa we scrap all these things. Imagine ukiangalia kwa county kuna hawa madereva ambao wanabebaka wakubwa. Kitambo alikuwa ni mmoja ule wa minister. Sasa hapa minister wa county lazima apewe driver, security. Ndio unaona wage bill ni kubwa hata kuliko pesa yenye inaenda kwa maendeleo. Na mimi nikilimalizia, Mr. Speaker, sitaki kuongea sana, niseme hivi. Kama Wakenya, kama hatutafikiria about our constitution na isikuje kuhijackiwa na hawa viongozi wetu, sababu viongozi ndio waliketi chini wakaona na hii Kenya yetu tumesoma sana, wacha tujitafutie nafasi za kwenda kutafuta pesa. Ndio unaona Na wakikuja kuajiri wewe, kama hujui nani kwa hii serikali, huwezi pata kazi, si ni kweli? Kama huna mtu wenyu ndani, kuingia kwa serikali nao tusidanganyane, ni ngumu. Na ndio walikuja na hii policy wakasema tumesoma sana na ni watu wengi hapa, na hii Kenya iko na pesa, wacha tutengeneze viongozi nafasi waingie ndani wakiwa wengi. Naye mwananchi ameachwa pale akiteseka, na ndio unaona hata ukijaribu kufanya nini huwezi ingia pale ndani, pale labda upelekwe, huwezi enda pale kung'ang'ana, hiyo nayo huwezi. Ndio tunasema we need people's driven referendum, na tukienda pale mambo ya administration ndio itakuwa ya kwanza. Hiyo ndio kwanza tutashughulikia ya mwananchi wa kawaida. Hii ingine ya kusema ati sijui tuongeze eneo bunge zingine 70, hiyo hatutaki. County hata zireduce to the 8 former 8 colonial regions. Turudi hapo, sababu hii pesa yote hawa mambo nyenye wanakuja kutuibia, na mimi nitafikisha hapo, Mheshimiwa Spika. Thank you.
Thank you, Samuel. Ndung'u.
Iwafikie.